Pande kubwa la wanaume limekatika kwa wanaume wenzao, na wao wanasema na sisi tunataka tuolewe.
Tahiyatul Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kwa kutupa afya na siha tukafika pahala hapa, pahala ambapo Bwana Mtume Muhammad anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah tadarasunahu illa nazalat alayhim as-sakina wa nazalat alayhim al-malaika wa haffathum ar-rahma. Hadithi za Mtume zikiashiria kwamba miongoni mwa ubora wa vikao hivi ni kufunikwa na malaika na kuteremka rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika hao kututaja na kutuombea mbele ya Allah jalla jalaluhu. Lakini pia vikao hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivizungumza kivyengine kabisa, akasema idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mnapopita katika mabustani ya pepo kuleni matunda yake. Qalu ya Rasul Allah wama riyadul janna, wakamuuliza ya Rasul Allah, mabustani ya pepo ni yepi? Hatujafa sisi tukaenda peponi, lakini unatuzungumzia pepo hapa ulimwenguni, kuna mabustani yake ni yepi? Qala, tumekasema hilaqu dhikri, vikao anapotajwa Allah jalla jalaluhu. Hapa tuko katika mmoja miongoni mwa mabustani hayo, kwa hiyo tule matunda yake.
Takbir.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siha tukafika hapa, kwa sababu as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha la ya'rifu thamanahu illa al-marda. Hii siha na afya ni taji katika vichwa vya wazima walionayo, hawajui wenyewe thamani yake, labda wale wagonjwa ndo wanaojua thamani ya siha. Wewe sasa hivi umevaa kofia hapo, umependeza, lakini hujioni wala hujui kama umependeza. Ni sawa sawa mfano huo na mwenye siha na afya. Ndio huyu msemaji asema sihhatu tajun ala ruusi al-asihha, siha ni taji lilo katika vichwa vya wenye siha, watu wazima walio na afya ambao si wagonjwa, lakini maskini hawajui thamani yake. Wa uzima wako ulionao hujui thamani yake, labda ukikutoka ndio utajua thamani yake. Lakini wale waliokuwa hawana hiyo siha ndio wanajua una nini wewe, una kitu gani wewe, umetoka huko umekuja hapa. Kuna wengine wameshindwa kwa sababu ya maradhi kuja hapa, na wengine wamesali, wengine wameshindwa kwa sababu ya maradhi. Umeswali kwa kulala, kwa kukaa, umefanya harakati zako nyingi za kheri. Kuna wengi wameshindwa kwa sababu ya maradhi. Wewe umeweza kukaa mkao huo huo mmoja, kuna mtu anakaa zaidi ya mara 100 ndani ya dakika 10 kwa sababu ya maradhi. Wewe hujui thamani ya siha ulionayo, lakini yule aliyokuwa hana ndo anajua. You don't know what you have till you lose it. Ukasema huwezi kujua mpaka kikose kitu. Sayadhkuruni qaumi indama yajidu jidduhum wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru. Huwezi kujua faida ya mwezi mpaka kuwe na kiza. Unapojikwaa na kujipiga na mikuta na miti ndio utajua kumbe mwezi ulikuwa na thamani. Hii siha ni muhimu sana, ndio akaitaja Bwana Mtume katika hadithi, sana'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Watu wengi wanapunjwa katika neema mbili hizi, afya na wakati na nafasi ya kufanya jambo. Tuzitumie vyema hizi, na hapa tupo, neema mbili hizi tunazitumia, siha na wakati. Nimefurahi sana alipokuwa kila wakati anatizama saa, anasema dakika zangu zimekwisha, hataki kumuudhi MC, sio kwa sababu nataka na mimi niongee, anachunga wakati, kwa sababu wakati ni katika mambo ambayo Muislamu anayapa kipaumbele sana. Usipoteze wakati bure.
Ukipewa wakati tahdidan la tamdidan, usiudhi, kwa sababu wakati ameuapia Allah subhanahu wa ta'ala. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wakati umeapiwa na Allah, na huu wakati ndio unaopatiwa mwanadamu utajiri na faida na thamani kubwa sana katika mambo yake. Ndio maana mmoja katika wafalme wa Bani Abbas, kuna siku aliletewa habari za kutisha, akaambiwa taarifu fulan, taarifu fulanan, unamjua mtu fulani? Akasema naam. Sema daraba imam almasjidi yawman min alayam, huyo aliwahi kumpiga imamu wa msikiti. Akashtuka, imamu ni mtu mkubwa anayetuongoza kusimama mbele ya Allah, huyu kampiga imamu. Asema mleteni. Akaletwa mbele ya Almutawakkil. Alikuwa nihadithie, kwa nini umempiga imamu? Asema mimi sijampiga imamu, amekuletea habari za uongo. Akaogopa, akamwambia wallahi utaniambia ukweli sababu iliyokufanya umpige imamu, au nitaweka historia kwa adhabu nitakayokupa. Bwana akamwambia nitakwambia. Sema siku moja imamu alituswalisha salatu alfajr. Alipoingia katika swala akafungua baada suratul Fatiha suratul Baqara. Alfajiri wakati ni mrefu na lakini yule bwana akasoma juzu ya kwanza mpaka kuna kucha sasa, jua linachomoza, watu taabani katika swala. Alipomaliza rakaa ya kwanza akanyanyuka rakaa ya pili, akaingia juzu ya pili. Sasa hivi wakati utatoka. Sasa hayo yote si neno. Baada ya kumaliza sala kapiga salamu, akanyanyuka, akamwambia jamani, rudieni tena kuswali sala, mimi nimewasalisha, alikuwa sina udhu. Anasema nikanyanyuka pale pale nikampiga imamu, kwa sababu hakuheshimu kwanza wakati. Katuswalisha, kumbe anatuswalisha bila ya udhu, alafu katupa akaingia mpaka katika ishraq, jua linatoka, wakati hakuheshimu. Sala kila kitu imepakwa ndani yake, ndio maana kuna vipindi vya sala na nyakati zake, usiswali nje ya pale. Kwa hiyo kwa kutoheshimu kwake wakati nilimpiga imamu, mnisamehe. Mutawakil akasema wallahi ningekuwepo tungempiga wote. Sasa wakati ni kitu cha kuchungwa sana kila pahali tunapokwenda, na ni wetu wakati. Sisi ndio wenye kuuchunga wakati, kama alivyokuwa akizungumza kijana wetu hapa, Waislamu kila kitu ni chao. Ma faratna fil kitabi min shay. Qur'ani anasema hatukuacha kitu, hatukusaza kitu, hatukubakisha kitu katika Uislamu. Kwa sisi tunashukuru sana kwa kuupata Uislamu ambao hakubakishwa kitu, na tunasikitikia wenzetu ambao hawajabahatika kuupata Uislamu. Ndio maana tunatoka kuwafanyia dawa ile kheri isibakie kwetu tu, iwapate watu wengine. Na wale ambao wameipata kheri hii, tumuombe Mungu atubakishe katika kheri hiyo na hatufishe katika kheri hiyo. Ndio maana katika dua za Mtume zilizopokewa, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Lakini Mtume alikuwa akiomba kwa jamu, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Imam Muslim anasimulia katika ahadithi nyingi sana sahihi zilizopokewa Mtume SAW sallam na Sayyiduna Anas ibn Malik pia anasema, na kuna nyingine inayofanana na hiyo, alikuwa akisema sana Bwana Mtume SAW sallam, ya musarrifa alqulubi sarrif qulubana ala ta'atik, kama hivi, ewe mwenye kuzigeuza na kuzisarifu nyoyo, zibakishe nyoyo zetu katika dini yako. Ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, zithibitishe, zithubutu, zistrike nyoyo zetu katika dini yako. Hilo ndo jambo muhimu, kwa sababu moyo unabadilika badilika.
Leo unakuwa wewe sawa sawa na malaika katika ucha Mungu, kesho unakuwa sawa sawa na Ibilisi, kesho kutwa unakuwa sawa sawa na Firaun, na unabadilika badilika. Sasa ndio maana Mtume dua yake alikuwa akikithirisha sana, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Mpaka sahaba Anas ibn Malik akamuuliza, ya Rasulullah, naraka tukthiru min qawli ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik fahal takhafu alaina laqad amanna bika wattaba'na ma ji'ta bihi. Una wasiwasi gani ya Rasulullah na sisi tunakuona kila siku umekithirisha kusema maneno haya, sisi tushakuamini, sisi tumeyafuata yote uliotuletea, mbona unasema sana maneno haya kwamba usibadilishe nyoyo zetu? Mtume akamjibu akamwambia, inna quluba bani adama jami'an baina al-usba'aini min asabi'i ar-rahmani yuqallibuha kaifa yasha. Hizi nyoyo ziko katika vidole vya Allah jalla jalalu, anavibadilisha nyoyo za watu anavyotaka mwenyewe. Unaweza ukamka hivi, kesho ukamka vingine. Ndio maana Mtume akasema yusbihu ar-rajulu mu'minan fayumsi kafiran. Dua hii usikose kila wakati. Ya Rab, zithibitishe nyoyo zetu katika dini yako ya Uislamu. Kuna mengi ya kubadilisha nyoyo zetu. Kuna vikorombwezo vingi, kuna vichocheo vingi, kuna changamoto nyingi zinaweza zikakubadilisha. Mtizame yule mshairi kutoka Yamama, jina lake Asha ibn Qais. Ametoka, amemsikia Mtume huko analingania dini, akaujua utamu na uzuri wa Uislamu, akafunga safari kwenda kumwamini Mtume. Ikifika njiani, makabila ya kikafiri yalikuwa hayajasilimu yakamuona mshairi huyu, wakamuuliza ila aina, unaelekea wapi? Akasema ila Muhammadin liuslima baina yadayhi, na kwenda kwa Muhammad na kwenda kusilimu. Wale wanamjua zama za ujahilia, mshairi ni sawa sawa na television au gazeti au radio, chombo chochote cha habari kwa umuhimu wake. Sasa wale wanamjua Mtume ana mshairi wake anaitwa Hassan ibn Thabit, na wanajua namna ya ulimi wake ulivyokuwa mkali kuliko upanga. Wakasema jamani, lazima tufanye kitu hapa. Mshairi mmoja tu aliyekuwa kule, sisi tunashika adabu zetu. Huyu akijoin kule akaingia akawa pamoja na Hassan ibn Thabit katika timu ya Muhammad, tutadhalilika vibaya. Tumzuie asiende kwa Muhammad, tubadilishe moyo wake. Wakamwambia usiende kwa Muhammad kwenda kusilimu, Muhammad sio mtu mzuri, innahu yuharrimu zina. Kwanza Muhammad anasema zina ni haramu, anazuia watu wasienjoy, wasifurahi. Wewe unafuata dini yake nini? Mshairi yule akang'amua njama chafu zinazofanywa na Makuraishi na makafiri wale, akamwambia in kana Muhammadun yuharrimu zina falaqad haramtu asbahtu shaykhan kabiran mali walinisa. Kwanza mimi nishakuwa mtu mzima, nikimwona mwanamke naona kama ukuta tu, niacheni niende kwa Muhammad. Wale wakaona hawajafua dafu pale, kwambia innahu yuharrimu al-khamr, Muhammad anasema pombe haramu, wanaharamisha ulevi. Na sisi unajua tunalewa, tunafurahi, tunaenjoy. Na unakwenda huko utaambiwa kunywa mwiko, unasemaje? Rudi. Akasema mal khamratu illa madhhabatun lilaqli madhallatun lirrijal. Kwani nyinyi mnaiona pombe na maana gani? Haina lengine isipokuwa kupoteza akili za watu na kuwadhalilisha watu wenye ujana dume wa kisawasawa. Unaona mtu na akili zake anakosa adabu kwa sababu ya kulewa, anadhalilika kwa sababu ya kulewa, anakuwa mpumbavu kwa sababu ya ulevi. Mal khamratu illa madhhabatu lilaqli madhallatun lirrijal. Sina haja mimi ya ulevi bwana, acha uharamishe Muhammad, nitakwenda kwa Muhammad. Wale mwisho wakapata njia ya kumgeuza moyo wake asipate nuru hii ambayo kijana wetu hapa anaizungumza na raha ya Uislamu. Wakamwambia ma ra'yuk, Najma'u laka mi'atan min an-nuq wa tarji'a an dini Muhammad. Unasemaje tukutafutie ngamia 100 tukupe zawadi yako, lakini kwa sharti usiende kusilimu kwa Muhammad, rudi nyumbani, chana na Muhammad. Yule iltafata yamnatan wa yasratan faqala amma almalu fana'am. Yule akasema ngamia 100 hapo sawa, hapo sawa.
Wanawake alisema mimi mwenyewe nishakuwa mtu mzima. Pombe akasema haina maana yote, inapoteza akili na wafanya watu wapumbavu.
Lakini hela nipeni. Wakamkusanyia ngamia 100 maskini, akawachunga chunga, akarudi zake. Hataki tena Muhammad, hataki tena dini, hataki chochote.
Alipofika katika viunga vya nyumbani kwao, juu ya ngamia wa 100 aliyempanda,
ulama tarikh wanasema saqata min a'la naqatihi famat, akadondoka juu ya ngamia wake, anaingia tu kwao, akadondoka, akaanguka, akavunjika shingo, kafa pale pale. Sema la huwa amana bi Muhammadin wama tajara bima yamliku minan nuq, hakupata hidaya ya kumwamini Muhammad maskini, lakini pia hakufanya biashara hata moja ya ngamia aliyopewa. Uislamu akaukosa kwa njia hizo. Sisi tulioupata, alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa kafa biha min ni'ma.
Tunakushukuru Mola wetu kwa neema ya Uislamu uliotupa. Tena nani alipeleka application kwa Allah apewe Uislamu?
Mabedui ni watu wanaoishi majabalini, wanatambulikana zama za Mtume, ni watu ambao hata kuongea hawajui, wana bulldoze tu mazungumzo yao.
Siku moja kasikilika bedui moja anasema maneno,
yakaandikwa kwenye historia kwamba leo bedui kasema maneno yanafaa kusikilizwa. Alisemaje? Alisema, ya Rab a'taitana alislam,
ewe Mwenyezi Mungu ulitupa Uislamu,
walam nasalk, wala hatukukuomba, umetupa tu, chukueni. Fala tahrimna aljannata wa nahnu nas'aluk, basi usitunyime pepo yako ambayo sisi tunakuomba kucha kutwa.
Uislamu ulitupa mwenyewe, hatukukuomba,
lakini hii pepo tunayokuomba usitunyime. Wale wakasema leo bedui kasema neno,
leo hakuboldozi, leo kasema maneno ambayo yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Uislamu tumepewa tu, hatukuomba, lakini pepo tunaiomba. Kwa hiyo kile ambacho hatukukuomba umetupa,
tunachokuomba usitunyime ya Rab. Ndugu zangu, naomba nizungumze mmoja katika mada nilizozipanga katika siku tatu tulizokuwa nazo. Mada yangu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaizungumza ashratu saa. Ashratu saa ni dalili za kiyama.
Wanachuoni wamezungumza dalili za kiyama, wakazizungumza katika aina mbili, wakazigawa. Kuna ashratu saati sughra wa ashratuha al-kubra. Kuna dalili za kiyama ndogo na kuna dalili za kiyama kubwa. Na dalili ndogo za kiyama nyingi zimeshatokea na nyingine bado zinaendelea kutokea. Dalili kubwa za kiyama hazijatokea, lakini hizi ndogo ndogo ni sawasawa na kengele au alam au chochote kinachomtanabahisha mwanadamu kwamba anakokwenda yukaribu atafika.
Qadhi Iyadhi alimuona siku moja mzee anatembea, akamuuliza, ya shaikh, kam umruk,
babu una umri gani? Babu akamwambia situna aman, na miaka 60. Akamwambia intabih, idhan anta mundu 60 aman tamdi ila rabbika yushiku an tasil, wewe una miaka 60, fahamu kwamba unatembea unakwenda kwa Mola wako kutokea mwaka wa 0 mpaka miaka 60. Sasa kule unakokwenda sasa hivi uko karibu kufika,
wakati wote utafika. Niambie, kama mtu anatembea kwa miguu miaka 60
Sasa hivi angekuwa ashafika huko karibu na mwisho wa dunia, anatembea. Sasa wewe unakwenda kwa Mola wako miaka 60 umefikisha, utafika karibuni. Hili ni tamko ambalo tunaambizana sote kwamba ashratu saa Mwenyezi Mungu ametuwekea kama ishara ya kutunanabaisha kwamba yeye amka, wakati wowote dunia hii itakuacha. Na kutokea zama hizo ulama wanatuambia inna dunya qad irtahalat mudbira, dunia inatupa mkono wa kwa heri. Wal akhiratu qad irtahalat muqbila, na akhira inatupa mkono wa karibu. Kwa hiyo sisi tumeiacha ile dunia ambayo tumeiacha akhira inayotupungia mkono wa karibu, tunaikumbatia dunia ambayo inatuaga. Ashratu saa ni muhimu sana mwanadamu ajue, ili amke, atubu, arudi kwa Mwenyezi Mungu kufanya toba, kwa sababu zitakapokuja alama za kiyama kubwa hakuna toba tena, milango ya toba itafungwa.
Hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha,
Alama kubwa kubwa zile ambayo moja ni jua kuchomoza kutoka katika magharibi yake. Hili litatokea. Likishatokea hilo, milango ya toba itakuwa imefungwa, huwezi ukarudi. Ni kama pale Firauni alipoghariki akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Haikumfaa kitu, kwa sababu tayari mlango wa toba ulikuwa umeshafungwa kwake. Yakbalu Allahu taubata abdihi ma lam yugharghir. Sasa sisi tuna ashratu saati sughra zinatokea kila uchao, kila siku tunaziona, kazizungumzia Bwana Mtume Muhammad na ulama wameziorodhesha katika vitabu mbalimbali, na wamefika mpaka 90 baadhi yao kutaja zile ashratu saa 90 zinatokea. Sasa hizi ndogo ndogo tunazo, lakini
Salatu wassalam katika Manaratul Bayda kule Damascus, baada ya watu Waislamu kufitinika na fitna za Masihi Dajjal, atashuka katika Manaratul Bayda Nabii Isa. Nabii Isa huyu atakwenda msikitini, Waislamu ummati Muhammad wanasali, watanyanyuka wampishe kibla asalishe, lakini atakataa kwamba nimekuja mimi sio niongoze ummati Muhammad, niwe mmoja katika wafuasi wanaomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aswalishwe na mmoja katika ummati Muhammad, baadaye watoke sasa wamtafute Masihu Dajjal. Na unaambiwa Mtume alipozieleza hadithi alisema mwenyewe Masihu Dajjal akimwona Nabii Isa, yadhubu kama yadhubu al-milh, atayayuka kama vile chumvi inavyoyayuka kwa maji. Wayaktuluhu, Nabii Isa tamua, wa yaktulu al-khinzir wa yaksiru as-salib, kama alivyoeleza Bwana Mtume katika hadithi. Haitaisha fitna hii. Sasa imeshatoka Masihi Dajjal, itakuja alama nyingine kubwa. Wanasema ulama, miongoni mwa alama hizo, moto utatoka sehemu za Yemen, utakuwa unawafukuza
watu, unakwenda wakipumzika, moto unakaa na wao unapumzika, baadaye wakianza unawapeleka moto, unawapeleka unawapeleka, utatoka Yemen au utatoka katika bahari kama zilivyokuja katika riwayat. Katika mambo mengine yatakayokuja makubwa, ikhtilafu ya hadithi zilizozungumzia, nasema moja katika khasafat thalathi yatatokea. Mtakaa mtasikia kuna mji fulani wote umezama chini ya ardhi na majumba yake, mashariki huko. Baada ya muda utasikia magharibi, kama kulivyotokea mashariki, magharibi mji umezama. Na moja itakuwa katika Jaziratul Arabia. Moja katika khasafati hizi za kuzama miji mashariki, magharibi na katika visiwa vya Arabuni, kutazama chini ya ardhi, tapotea kabisa mji na watu wake na majumba yake. Lakini pia miongoni mwa hayo yatakayokuja baadaye, watakuja watu wanaitwa Yajuju wa Majuju, ambao watafanya ufisadi mkubwa. Wengi ni viumbe amewaumba Mwenyezi Mungu, lakini ufisadi kwao ni mkubwa kuliko islahi yoyote. Hawa watu itakuwa kero kubwa sana,
Watakunywa maji yote ya Tabaria, watamaliza kheri na khairat na saada na furaha itakuwa hakuna. Lakini Waislamu watakuwa bado wameng'ang'ania itikadi yao, akida yao, Uislamu wao, wanamuomba Mwenyezi Mungu haya mambo yote yaondoke. Baadaye watakufa hao. Mwenyezi Mungu atawapelekea wadudu ambao watawaingia katika mili yao, watakufa wote, watadondoka. Itakuwa katika dunia kunanuka kutokamana na mzoga wa hii jitu inaitwa Yajuju wa Majuju. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma ndege wakubwa wakubwa wale wamesifiwa katika hadithi ka asnamil jamal, kama vile nundu za ngamia, wataibeba hii mizigo mizoga wataitupa baharini. Kisha kutanyesha mvua muda mrefu. Hizi zote ni katika ashratu saa al-kubra ambayo itakuwa tena hakuna toba. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atautuma upepo umwanana, harufu nzuri, utachukua roho za Waislamu wote waumini, watakufa. Watabakia watu ambao si waumini. Na hapo ndipo atatokea yule mtu aliyemtaja Mtume katika hadithi, Dhusuwaiqataini. Katajwa mtu huyu atakayekwenda kuivunja Al-Kaaba hajaran hajaran, jiwe baada ya jiwe. Ndio maana unaambiwa una uwezo, nenda kahiji kabla haijafika siku hiyo. Lakini bila shaka wase, hiyo siku hizo sitakuwepo. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, watu siku hizi wanaziona mbali, lakini Allah anasema tunaziona karibu sana. Na nimeamua nizizungumze kwa ajili ya nafsi yangu, kwa sababu dobi utaka kufua nguo kwa sababu ya kusafisha nguo tu, lakini akitahamaka baadaye mikono yake ni safi. Na kwa ajili yenu ndugu zangu, ili tujaddidi toba zetu, turudi kwa Allah, tuthamini wakati wetu tuliokuwa nao kabla haijafika wakati ambao kutakuwa hakuna tena toba. Watukufu wa Islam, wakishakufa watu na Alkaaba itavunjwa. Baada ya hapo sasa ndo kiyama kitatokea kwa hao watu kile chenyewe kwa kupulizwa baragumu na Israfil. Israfili akipuliza baragumu, Allah anasema katika suratu Zumar, wanufikha fi ssuri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa nufikha fi ssuri, tapulizwa baragumu, wote watakufa. Watabaki malaika wanne wakubwa, Jibril, Mikail, Israfil na malakul maut. Allah atamuita malakul maut, anambia kam baqiya min khalqi, nani amebaki katika viumbe wangu? Anambia ya Rabbi, kabakia Jibril, Mikail, Israfil na mimi. Anambia iqbid ruha Jibril, mchukue roho yake Jibril. Jibril atakufa. Iqbid ruha Mikail, iqbid ruha Israfil. Mpulizaji baragumu pia chukua roho yake. Allah atamuuliza kabaki nani? Allah sio kuuliza kwamba hajui. Istifhamu ya kwa Allah sio istifhamu kama sisi. Malakul maut asema ya Rabbi, lam yabqa illa abduka dhaifu baina yadaik, hajabaki isipokuwa mja wako mnyonge aliye mbele yako. Mnyonge. Hata kama ukisema mnyonge na wewe utakufa vile vile. Muti ya malakal maut, na wewe kufa. Malaika mauti yule mtoaji roho naye afe. Allah nadi dunia nzima kama alivyoiumba Allah haina kitu, itabaki haina kitu vile vile. Limanil mulku al-yawm, atauliza Allah, limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Fala mujiba, hakuna atakayejibu, atajijibu mwenyewe subhana, asema lillahi alwahidil qahhar, ufalme ni wa Allah mmoja mtenza nguvu, hakuna mwingine. Baada ya hivyo sasa kuje mambo mengine baada ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wema. Mimi sizungumzi hizi ashratu saati al-kubra, nataka uandamane nami na nakuahidi sitomaliza wakati wako bure bure. Angalia hizi ashratu saati sughra ambazo tunaishi nazo na bado hatujang'amua kwamba siku zetu zinahesabika. Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia, baina yaday saa sinuna khaddaat, kabla ya kiyama kutokea kutakuwa na miaka yenye kuwahadaa watu, wakati wenye kuwadanganya watu, wakati mzito, wakati wa ajabu. Yusaddaqu fiha alkadhib,
Wakati huo mtaona wale wa kweli hawaaminiwi. Wayukadhabu fiha as-sadiq, yusaddaqu fiha al-kadhib, wayukadhabu fiha as-sadiq. Muongo ndiye mwenye kuaminiwa, mkweli ndio wetu wanamuona muongo.
Niambieni ndugu zangu, haya hayapo hizo alama za kiyama?
Muongo anaonekana mkweli na mkweli anaonekana muongo. Mpaka leo
Hata ukija hata katika misikiti ukianza kuzungumza shida hasa iliyokupata, basi ndo wale wale tu maskini. Kumbe wewe una haki, unataka kuongea na Waislamu wenzako,
unawapendelea kheri, unataka kuwakusanya katika jambo ambalo Mtume kaamuru, unawaita watu kikweli, unalia, unasikitika.
Kila uongo, wanatafuta kula tu huyo.
Lakini yule muongo yule
ndo anaonekana huyu ndo mtu wa kweli kweli. Yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu as-sadiq,
yu'tamanu alkhain
wa yukhawwanu alamin.
Zitafika siku hizo ambayo yule asiyekuwa mwaminifu, tapeli,
ndo ataaminiwa,
na yule mwaminifu ataonekana ni tapeli.
Mambo yatabadilika, na vice versa, kile kitu kinabadilika. Leo mambo hayo tunayaona, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yukramu alfasaqatu wa yuhanu alkiram,
wale waovu wa watu
ndio watakaokirimiwa,
na wale watu ambao ni wema
wao wataonekana watu wapumbavu, wapuuzi, hohehae, dhalili, hawana maana yoyote katika dunia.
Wale waliokuwa waovu wa watu,
yukramu alfasaqa au yukarramu alfasaqa, mafasiq ndio watabebwa juu juu. Hawatizameni hawa, huyu ndo superstar wetu, huyu ndo kioo cha jamii. Unaona,
angalia leo wale ambao dunia wameijaza fujo na uharibifu,
wanavyobebwa na kuonyeshwa kama picha ya kudwa kwa jamii yake. Yanatokea au hayatokei?
Kwa wingi, kwa wingi. Utapita wewe pahala
utaona gari la thamani. Unaona hiyo, mheshimiwa alimzawadia mwimbaji fulani Amiri Banda na tablighi yake na harakati zake, akienda kusema jamani, mambo ya kheri haya tusaidiane. Abe hawa wanataka kula tu,
Hawa ni wale wale tu.
Yukarramu alfasaqa wa yuhanu alkiram,
wanakirimiwa waovu, wanadhalilishwa wema.
Mashekhe wanadhalilishwa, ulama wanadhalilishwa, lakini wengine pia hawa ndo kioo cha jamii. Makongamano kwa makongamano, mikutano kwa mikutano,
vikao kwa vikao, wanazungumzia wao tu, wanatangazwa ulimwengu mzima.
Leo angalia watoto wetu wote sasa wanataka kuwa wachezaji wa mpira, kwa sababu mchezaji wa mpira mshahara wake tunaweza tukalipa mashehe wa East Africa nzima. Sasa kila mtoto akiamka saa nikachezea Arsenal, nikawe player mmoja Ulaya.
Yukarramu, watakirimiwa alfasaqatu
wa yuhanu alkiram.
Lakini pia anasema yuqalu lirajul, ataambiwa mtu
ma ajlada,
ma adrafa, ma aqala.
Shujaa kweli kweli, ana hikma kweli kweli, ana akili kweli kweli. Walaysa fi qalbihi mithqalu habatin min aliman,
lakini mtu huyo anayesifiwa sifa hizo hakuna hata chembe ya iman katika moyo wake. Haya yote tunayozungumza hadithi za Mtume, ndugu yangu, tunaishi nayo na sisi wenyewe wengine tumekuwa victim wa hivyo vitu. Mtu anaambiwa ma ajlada, shujaa, mtu fulani huyu ndo simba, hero huyu, anapewa masifa mbalimbali, anaambiwa huyu ana akili, Huyu mwenye hekima, mwenye busara, mtu safi.
Walaisa fi qalbihi mithqalu habatin min al-iman, ndani ya moyo wake huyo chembe ya iman hakuna, hakuna.
Lakini hizi ni ashratu saati sughra ambazo zinatokea na zinaendelea kutokea. Asema pia wala taqumu saa, wala hakitosimama kiyama isipokuwa mtaona kitu kinachoitwa baitu shayatin wa ibilu shayatin, nyumba za mashetani na ngamia au vipando vya mashetani. Vipi? Asema kwa ule utajiri utakao umefumuka hapo, alghina alfahish, utajiri muovu, utajiri wa kutisha.
Mtu atajenga majumba mpaka mengine atakuwa wanakaa tu mashetani, hakai,
anahamahama katika majumba yake, villa zile mafurusha za kifahari, leo analala hapa, leo analala pale, leo mengine yamejengwa tu, kajijengea tu, lakini hakai mtu, wanakaa tu mashetani. Na anasema ibilu shayatin, yani vipando vya shetani. Mtu ana magari 15, hamjaona nyinyi kwenye mitandao sijui nani ana magari 435. Haya, saa ngapi, wakati gani, vitu hivi. Yani kama alivyosema, kumiliki kitu sio aibu. Katupa mifano kijana, katupa mifano kwamba kumiliki si aibu. Abu Ayyub al-Ansari alimiliki nyumba ya ghorofa. Historia tumesomeshwa Mtume alipoingia katika mji wa Madina, Khalid ibn Zaid ambaye ndo Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya ghorofa, akamwambia Mtume, kaa juu, mimi nitakaa chini. Si ndivyo wanavyozungumza ulama sira? Ina maana wakati wa Mtume kulikuwa na watu wanamiliki nyumba za ghorofa. Kumiliki nyumba sio aibu. Lakini anasema katika alama za kiyama mtu atakuwa na majumba. Nimeona katika television moja wanazungumzwa mafisadi, watu waliokuwa na corruption wale, mtu anamiliki nyumba 75.
Ndio mfano huu,
Ndio mfano huu, nyumba 80 na nyingine mpaka anazisahau kwamba ni nyumba zake. Labda kuwe na mtu wa kumkumbushia tu kwamba na ile ya kwako na hii yako na hii yako. Kaiba mpaka anasahau vile alivyoviiba mwenyewe, bado kujiiba yeye mwenyewe tu nafsi yake. Maana wengine unadanganya mpaka unajidanganya mwenyewe, unaiba mpaka unakaribia kujiibia wewe mwenyewe. Hali inatokea. Bwana mmoja siku moja, yeye kazi yake ilikuwa kila panapoalikwa yeye ndo anakwenda mwalikoni, anajua kutapatikana neema. Sasa siku hiyo ametafuta mialiko hakuna. Watoto kwa bahati nzuri walikuwa na alama, wakimwona yule mtu yupo anajua leo kuna kheri katika mwaliko fulani. Sasa watoto walipofika wakamuuliza, leo wapi? Yule bwana akasema, ah, si wamezoea hawa, nikiwaambia habari wanamfuata, leo nitawaambia, nitawadanganya leo kwa mfalme, leo kwa mfalme. Wale watoto wakashika njia lunch pale mchana mwema, wakaenda kwa mfalme. Sasa yule jamaa anasubiri, nataka warudi ni wacheke, hakuna kitu. Sasa anawasubiri wale watoto hawarudi. Yule kusije kuwa kweli kuna kitu kwa mfalme, akaenda yeye. Sasa nani mkamdanganya mwenyewe? Kajidanganya mwenyewe nafsi yake. Sasa waongo udanganya mpaka wakajidanganya wenyewe. Ndio Waarabu wanasema idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa muongo kuwa na kumbukumbu pia. Ndio maana Waswahili wanasema njia ya muongo ni fupi, maana unadanganya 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 mpaka mwisho unasahau umedanganya vipi. Sasa idha kunta kadhuban fakun dhakuran, ukiwa muongo na kumbukumbu uwe nayo, usije ukasahau pale ulipodanganya. Mwaka jana ulidanganya hivi na mwaka mwingine panga uongo mwingine, utakuja kukwama. Ndugu zangu, katika ashratu saa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutakuwa kuna nyumba za mashetani na vyombo vipando vya mashetani. Mtu ana gari yake yeye, ana gari na mke wake, ana gari ya watoto, ana gari ya mfanyakazi, ana gari ya marikiti, ana gari ya kwenda bucha, ana gari ya kwenda shamba, ana gari ya kwenda lighthouse, yani ana gari ya kila pahali. Mengine zimekaa tu zinapandwa na mashetani. Ile ghina alfahish, utajiri wa kutisha.
Na huwa aliuzungumza pia Mtume katika hadithi ambayo Jibrili alikuja akamuuliza, akhbirni anil islam, anil iman, anil ihsan.
Mwisho akamwambia ani saa, niambie kiyama.
Mtume akamwambia mal mas'ulu bi'a'lam anha min as-sa'il, muulizaji anawezekana akawa anajua habari hizi kuliko muulizwaji. Mimi sijui habari ya kiyama ni lini. Akamwambia fa akhbirni an amaratiha,
nieleze alama zake.
Mtume akamwambia alama za kiyama, an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata
Ruaa asha, an tara al-hufata al-urata al-alata ruaa asha
yatatawaluna fil bunyan.
Anamwambia alama nazijua. Kwanza mama atamzaa bwana wake.
Ulama na shurahu alhadith wanasema kinayatun an uquqi alwalidain.
Jambo hili maana yake watoto watakuwa hawana adabu kwa wazazi wao.
Niambieni ndugu zangu, sote tuna watoto majumbani, tunawaonaje watoto wetu?
Akina mama, mnawaonaje watoto mliowazaa wenyewe? Utamuona mtoto na mamake, nipe nikupe, nipe nikupe, maneno kwa maneno,
utafikiri mtu na shoga yake, ni mtu na mdogo wake, ni mtu na... kumbe ni mtu na mamake.
Unaona haya wewe unaipita njia namna ya mzee anavyotukanwa na mtoto wake.
Ndo antalida al-amatu rabbataha, kana kwamba yule mtoto sasa ndo alomzaa yule mama,
yule baba kazaliwa na yule mtoto. Kiingia basi,
msizungumze fulani, kishaingia baba huyo anaufyata kwa sababu mtoto wake wa kiume kaingia pale,
anamwamrisha anavyotaka, anamwambia anavyotaka, anamtukana anavyotaka.
Uququl walidaini ikatawala. Ndo Mtume anasema antalida al-amatu rabbataha.
Na mtawaona wale ambao hawakumiliki, hawakuhesabika kabisa watu. Katika riwaya nyingine sema Luka ibn Luka,
yani mtu la hadha lahu, hawakumhesabu kabisa watu wala hawakumfikiria mtu hohe hahe, yeye ndo takuwa na miliki kweli kweli dunia kisawa sawa,
mpaka watu wanashangaa ilikuwaje? Nasema hao viatu wanatembea mguu chini hawana, wako uchi, hawajui hata kuvaa, ni watu kazi yao kuchunga ng'ombe huko,
lakini wao yatatawaluna fil bunyan, majumba marefu marefu mtakayoyaona ya kwao wao, wanashindana. Hizi ni ashratu saa, Mtume katueleza na tunaziona kwa macho yetu, tunaziishi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema tena, idha kana almaghnamu duwalan. Sikiliza vizuri hadithi.
Mali ya umma
ikiwa ni kinyang'anyiro, kila mmoja anachukua anavyotaka. Maghnamu duwalan, inazunguka kwa huyu, inazunguka kwa huyu, kila mmoja anachota anavyotaka. Wa kanat zakatu maghnaman,
lakini zaka ikawa mtihani mkubwa, watu hawatoi zaka. Yapelelezeni haya maneno ndugu zangu, alafu mjiulize, waqaa am lam yaqa. Almaghnamu duwalan, mali ya umma yunhab, inaibwa, inachukuliwa, inafyonzwa, kinyang'anyiro, kila mmoja mpate mpate anachukua tu.
Wa kanat zakatu maghraman wal amanatu maghnaman,
na zaka ikawa mtihani, watu hawatoi. Na amana unapoiweka kwa mtu kwamba bwana, nimekuja na hizi 50,000 zangu ni amana, niwekee, nitakuja kuchukua mwezi ujao, watoto wanakwenda zao katika madaris, nitakuja kuchukua. Yule uliyempa amana
asema alhamdulillah, hadha rizqun saqahu Allahu ilayya, nashukuru da Mungu kishaniona kaniletea riziki.
Amana hiyo ya mtu,
alhamdulillah, nitatatua matatizo yangu. Unamrusha, akija mwezi ujao umesafiri, haupo tena.
Na alikuwa anakuamini sana, anambia ulinipa lini? Ushahidi, shahidi yako nani?
Umemrusha. Mtume anasema awwalu ma tafqidunahu min dinikumul amana, kitu cha mwanzo mtakachokikosa katika dini yenu ni uaminifu. Uaminifu upo haupo tena? Wachache. Man rahima rabbuk.
Sema itafika wakati watu watakuwa na hesabu, Bujumbura yupo mmoja, Kigali yupo mmoja, Ukunda yupo mmoja, watu watakuwa wanahesabiwa hivyo.
Kisiwani yuko mwingine, Zanzibar yuko, watu wanahesabiwa hivyo. Ule uaminifu hakuna. Na mtu anakuambia hasa,
mimi bwana, mambo ya hela usiniamini.
Pesa, mali.
Kuna jambo moja liliwahi kunitokea miaka 20 iliyopita. Napenda kulisema kwa sababu ni moja katika ishara za kiyama. Nilipokuwa katika mji wa Mombasa, wakati huo nimetoka kwenda dukani asubuhi, sina hela, na shilingi 100 peke yake mfukoni, ndio hiyo hiyo ninunue chakula kidogo, chai, maziwa, mkate na watoto. Nikifika nikampa mwenye duka, hapo nipate hapo hapo change ya kwenda kupata usafiri. Nikatoa shilingi 100 ile. Basi akaja mwenzangu pale pale akatoa shilingi 20, akanunua nafikiri maziwa, wakati huo ilikuwa kama 20 hivi, akatoa yeye. Basi shopkeeper wakati wa kurudisha change ile change yangu shilingi 100 akamrudishia yule aliyotoa 20, 100 akaniambia unasubiri nini? Nikamwambia change yangu. Sasa umenipa 20. Yule bwana hajaondoka. Nikamwambia hapana, huyu mimi nimemwona, huyu ndo alokupa 20, mimi nimekupa 100. Shopkeeper akasema wewe umenipa 20, huyu kanipa 100. Nikamuuliza yule bwana, wewe si umetoa 20? Akasema mimi ndo nimetoa 100. Wallahi alazim, yani hili limenitokea mimi ninayeongea hapa. Shilingi 100 tu hiyo. Vipi 1000? Vipi 10,000? Vipi milioni? Itakuwaje? Ananirusha 100. Na mimi ndo nasubiri yeye nipate change nikapande matatu. Na mwenye duka anaamini, bwana mimi ndo nilotoa. Sema hapana, huyu. Leo yule bwana ambaye wewe si umetoa, sasa mimi nilotoa 20. Na anajua hakika kwamba si yeye. Bora apate 100 lakini kesho akapate moto. Waislamu, amana itatoweka na imeshaanza kutoweka. Wa idha kanat al-amanatu maghnaman, ikiwa kama asi mama yake. Watu wanawaasi mama zao lakini wanawatii wake zao. Mke akimwambia lolote kuhusu mamake, sam'an wa ta'a. Mama akimwambia chochote, hapana mama bwana, wewe hutonifaa tena kukaa hapa, utaniharibia nyumba. Waswahili wanasema nyumba haikai nyumba, ondoka, kwa sababu ya mkewe. Ataa ar-rajulu zawjatahu wa aqa ummahu. Hayajatokea haya, tunaishi nayo, tunaishi nayo. Ombe usije mpaka mke wangu atoe ruksa. Wa aqa umma, akafanya uquq, kamtesa mamake kwa sababu ya mkewe. Zawabarra sadiqahu wa jafa abah. Takuja wakati mtu baba yake atakuwa anamuasi, lakini anamfanyia wema rafiki yake. Yani rafiki ndo amechukua ile nafasi ya baba. Rafiki yake akimwambia lolote yuko tayari kulifanya, lakini baba yake akimwambia jambo hawezi kumsikiliza. Barra sadiqahu wa jafa abah. Wa ukrima ar-rajulu makhafata sharrihi.
Na mkiona mtu anakirimiwa, anaheshimiwa kwa sababu ya kuogopwa shari zake,
si kwamba amestahiki,
lakini watu wanamuogopa.
Huyu akianza balaa zake huyu hakuna atakayemweza. Haya baba, wanakuheshimu kwa sababu wanajua mdomo wako mchafu. Wewe njoo huyo, huyo mimi ndio huyo bwana, wewe ndio utakuwa mwanzo kula kabla watu wote, njoo. Sio kwamba wanakupenda nini. Ukianza kutukana hapo hakuna msalie mtume.
Vita vyako sema huyu akitoa kisu huyu hakirudi mpaka kiwe na damu, na unaona fakhri. Hey.
Hakirudishi bwana, watu wote wanakuogopa kwa sababu ya shari zako. Leo hatuogopi vijana wetu kwa sababu ya shari zao. Usizungumze, usimwambie huyu, achana naye huyo,
siye huyo. Anaogopewa mtu kwa sababu ya shari ambazo zinatoka kwake.
Wakati Mtume anatuambia almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi,
Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama ya ulimi wake na mkono wake.
Wote wamesalimika. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Basi wakati huu mtu ataheshimika, atakirimiwa, ataogopewa, atapewa heshima kwa sababu ya shari zake. Yukrama arrajulu makhafata sharrihi. Lakini pia anasema washuribat alkhumur, pombe zitanywewa, walubisat alharir, hariri zitavaliwa, wazuyi, anasema wartafaat alaswatu fil masajid, na sauti zitanyanyuliwa ndani ya misikiti. Utajiuliza, huu ni msikiti au ni klabu ya pombe? Watu wanavyozungumza bila heshima ndani ya msikiti. Nasema walqainati walmaazif, na watakuja waimbaji na wachezaji, wanawake wananengua mbele ya watu wanafurahia, na huku ala za muziki zinapigwa. Yote haya ni katika ashratu saa. Kisha anasema baada ya hayo yote, walaana akhiru hadhihi lummati awwalaha, na wa mwisho katika umma huu watakuwa wanawalani wa mwanzo. Leo mpaka masahaba wanakosewa heshima, mtu anawazungumza vibaya mpaka masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, bali wanawalani hasa, bali wanawalani si chochote si lolote. Haya yote ni katika ashratu saa. Lakini pia katika ashratu saa sawa yultamasu alilmu inda alasaghir, elimu itakwenda kuchukuliwa kwa watoto watoto. Yani asaghir ni mtu ambaye hakustahiki kuwa na elimu. Yultamasu, utamwona mtu na heshima zake, mfanyabiashara mkubwa, mtu na malengo yake, anafanya mambo ya ajabu ajabu. Utamuuliza, wewe umepata wapi fatwa hii? So, mimi mwalimu wangu, unamjua yule msikiti wa pale kona kidogo pale ulipopinda ule pale ndani pale kuna soko pale, soko mji, unamjua yule? Hata hamjui, ndio kachukua fatwa huko. Hata hamjui ni nani, jina lake hamjui, lakini kachukua fatwa huko, yule ndo mwalimu wangu. Kampa fatwa kwamba zaka labda inatolewa hivi, kampa fatwa kamuue yule, kampa fatwa kampeleke yule pale, kampa fatwa badilisha hili, kampa fatwa kamsomesha. Yultamasu ilmu inda al-asaghir, kwa watu ambao sio katika ashratu saa. Wa min ashrati saati kasratu lharj. Nasema pia Mtume katika wingi miongoni mwa alama za Kiyama ni vifo, mauaji kuwa mengi, mauaji kuwa mengi. Qalu, wakamuuliza ya Rasulullah, wama alharj, ni nini maana harj? Tunasema alqatlu alqatlu, kuuana kuuana, watu wanauana tu wanauana tu wanaua, vifo vifo vifo, maulufu muallafa, malayin mumaliana, watu wanauana bila ya kuona hata tabu. Bali katika hadithi hizo hizo Mtume anasema la yatiyanna zamanun ala nnas la yadri alqatilu fima qatala wala almaqtulu fima qutil, hajui aliyeua kaua kwa nini, wala hajui aliyeuawa kwa sababu gani kauawa. Kauawa tu anashtukia kisha kufa. Na muuaji ukimuuliza umemuulia nini, hajui. Basi tu imekuwa ni fashion, I use a gun more than a pen, anajifakhirisha. Na namna hii watu watakuwa katika akhiru zaman. Mambo haya yanatokea, kathratul haraj, alharju alqatlu alqatlu. Na hakuna dhambi kubwa kama kuua. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu dhanbin asa an yaghfirahu Allah, dhambi lolote Mwenyezi Mungu huenda akamsamehe mtu wake, illa man mata mushrikan au qatala mu'minan, isipokuwa yule aliyekufa mushrik au akamuua mu'min, akamuua mtu, dhambi kubwa. Waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, anayemuua muumini maksudi, huyo malipo yake ni kuwa katika moto wa jahannam milele, hatoki huko. Kathratul harj. Lakini pia katika ashratu saa, Bwana Mtume alichokizungumza anasema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Ni wanawake utawaona wamevaa lakini wako uchi. Sio kwamba wanatembea uchi, la, kasiyat, wamevaa lakini kuvaa kwenyewe ariyat, wako uchi. Maana nguo ndani alizozivaa zile za stara unaziona kwa nguo nyingine aliyovaa nje yake. Kwa hiyo kavaa huyo, unaona mpaka rangi ya ile nguo ya ndani Ni rangi gani? Kasiyat lakinnahunna ariyat mailat mumilat, mishia yake, mwendo wao, namna wanavyomili watu kuwamili wao na kuwaendea, yote ni katika miondoko na modha za kijahilia, za kijinga, za kikufr. Mtume anasema ruusuhunna kaasnimatil bukht, vichwa vyao utadhani ni nundu za ngamia, kwa staili ya kusuka na staili ya kuwekea madubwasha yale katika vichwa vyao. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi, wala yajidina rihaha, wala hawatohisi, hawatoshumu harufu ya pepo. Katika riwaya nyingine inasema mal'unatin fal'anuhunna, hao wamelaaniwa nanyi walaanini. Je, wanawake wenye kwenda uchi hawapo leo? Kisha Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam anatuhadithia mambo mengine ambayo yatatokea na yanatokea na yanaendelea kutokea katika akhbari hizi za mambo ya ashratu saa. Anasema yataqarabu zaman, la taqumu saa hatta tataqarabu zaman. Utaona ule wakati unakaribiana karibiana, wakati unakaribiana. Na shurahu alhadith anasema kukaribiana wakati, tunzau albarakatu min alwaqt, baraka itakuwa inaondoshwa katika wakati, wakati unaokuwa hauna baraka. Utaona mwaka kama mwezi, mwezi kama juma moja, wiki, wiki utafikiri kama saa, saa utafikiri kama dakika, dakika utafikiri kama cheche ya moto tu. Hivi ndivyo tunavyoishi sasa hivi. Ndio mwaka umeshafika, ndio mwaka umeisha. Tatakarabu zaman, na wakati na baraka hauna. Lau wakati na mambo mengine yote ambao tumeuzungumza mwanzo wa mada, umuhimu wake ni mkubwa sana. Badir, Mtume anasema haraka haraka, tumia vizuri. Daqatu qalbi almar'i qailatun innal hayata daqaiqun wa thawani. Hii saa hii unayoiona inagonga ni sawa sawa na moyo unavyogonga ta ta ta. Siku nyingine unaweza kuja hapa saa 7 mchana ukaona saa inasema saa 2 asubuhi, imeshasimama, haina betri, na moyo wako utakuja kusimama kama saa inavyosimama. Ukisimama moyo wako sasa, anakuambia farfa li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani, inyanyue nafsi yako kabla ya kufa, utajo wako. Tumesikia watu hapa wanatajwa, lakini wameshakufa zamani. Sasa ile kutajwa tajwa baada ya kufa ni umri wako mpya. Tumia vizuri wakati wako. Na ashratu saa, miongoni mwa ashratu saa ambazo tumeghafilika nazo, idha mata al-insanu faqad qamat qiyamatuhu, mwanadamu akishakufa kiyama chake tayari kimekwisha kusimama. Sisi tunaposikia habari za kifo huwa tunaona kama sisi hatumo kwenye hivyo vifo. Mtu utauliza sasa, kafa kwani alikuwa anaumwa? Yani unaitafuta sababu, kwani ilikuwaje akafa? Anasema hivyo hivyo, ilikuwaje? Yaani ukisikia habari za kifo hujihesabu kabisa kama wewe ni mmoja wao. Unaona kuna watu wengine tu wameshaandikiwa andikiwa hao, labda alikuwa mgonjwa huyo, mimi niko healthy, mimi niko sawa, kila mwaka nakwenda kufanya check up, kila mwaka niko hali jadid kabisa. Unahisi kwamba hufi wewe, lakini itakuja kuwa siku yako, siku hiyo ambayo ikifika, hasa siku ya siku, utasahau kila kitu. Lakini angalia, kuna watu walijua kutumia vizuri wakati wao. Angalia Ibrahim ibn Adham alikuwa akiwaambia watu, nahnu fi saadatin law alimaha almuluku wa abnauhum laharabuna bisuyufihim, sisi jamani tuko katika raha, dini ya raha, akasema kijana, sisi tuko katika furaha, leo wafalme watajua furaha yetu wangetupiga vita wao na watoto wao, watunyang'anye furaha hizi. Ibrahim bin Adham alikuwa nani? Alikuwa mfalme. Lakini ukimzungumza historia unapata ni mtu alikuwa zahid, aliyeipa mgongo dunia. Kuna watu wala ni maadamu Mungu hakunipa kitu, maadamu mimi sina chochote, kwa nini siwe darweshi tu, kazi yangu kukaa msikitini?
Unaona, ni tofauti na yule mtu ambaye Mungu yeye kampa kila kitu. Sasa yeye kaamua mwenyewe tu kuwa darwishi. Dunia ilimkimbilia, wakana yadfa'uha birahataihi, lakini yeye anaisukuma dunia kwa mikono yake. Sikutaki dunia, niachie. Huyo Ibrahim ibn Adham anasema maneno haya, nahnu fi saadatin law alimaha almuluku wa abnau almuluki laharabuna bisuyufihim, sisi tuko katika furaha, wafalme wangeijua furaha hiyo na watoto wao wangetupiga panga kwa sababu watunyang'anye. Akaulizwa yeye furaha gani? Akasema maarifatullah, ile sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha kubwa iliyoje! Uko pamoja na Allah, kitu chako chote kwa ajili ya Allah, unaishi kwa ajili ya Allah, mambo yako yote lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin la sharika lah. Sasa furaha kubwa. Ibrahim bin Adham huyu ndiye yule aliyefuatwa na jopo la watu, wakamwambia Ibrahim bin Adham, hebu tunakushtakia. Mnashtaki nini? Maana akiwepo mcha Mungu tabu zote hutupwa kwake, wanajulikana yeye yuko karibu na Allah. Mnashtakia nini? Sema nyama zimekuwa ghali, hazinunuliki, hatutokula tena nyama. Asema nitakupeni solution gani? Asema la tashtaruha, msizinunue tena kuanzia leo. Unaona, utatuombea dua, utaenda kuongea nao. Asema msinunue. Anasema ile imesema idha ghala shay'un taraktuhu fayakunu arkhas ma yakunu idha ghala, kitu kikiwa ghali mimi hukiacha, alafu kinabadilika automatic, kinakuwa rahisi kwa sababu nimekiacha. Ibrahim bin Adham huyu kwa ucha Mungu na furaha aliyokuwa nayo, akijua kuna siku alifanya ziara katika msikiti wa Mtume Madinatul Munawwara. Alipokuwa msikitini baada ya salati al-isha, watu wameshasali, akaonekana analeta dhikri. Msimamizi wa msikiti ile darsa alotupa, akamfuata akamwambia, babu, wakati wa kusali umemalizika, toka, tutaka kufunga msikiti. Kumbe hatujaanza sisi, kuna wengine huko zamani walikuwa wakifanya, na wengine hawafanyi hivyo kwa nia mbaya. Wewe mwambia mimi mgeni nipo hapa, lakini mara wakija asubuhi saa haipo, feni haipo, amplifier hamna, yule yule mgeni, yule yule mgeni. Na wengine hawafiki kwenye saa, uweka misaafu wakafanya ngazi wakapachua. Sasa atakubali huyo mtu kulala msikitini? Ibrahim anasema toka. Eh bwana, mimi mgeni sina kwa kwenda, niachie, mtakuja kunipata hapa hapa alfajiri. Hapana. Wengi husema hivyo hivyo, tukija hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki. Ambaye bwana sina kwa kwenda, sema utaona sasa. Kamchukua, kamburura, kamtoa nje ya msikiti. Kana bwana mmoja anamshtukia, amba usijali, njoo kwangu, njoo nyumbani kwangu, bait wasa bait baitak, njoo nyumbani, lala hapa mpaka asubuhi. Cha ajabu, usiku kucha anamuona mwenye nyumba kazi yake anaoka mikate yake, anakanda unga wake, anachoma mikate yake na maandazi yake. Unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ambaye ulali, kila akiamka anamuona kazi yake mpaka kumekucha. Akukubali Ibrahim bin Adham anaambia, hebu niambie siri ya haya mambo, unaona raha gani? Unaona mambo gani? Matunda gani unayaona? Akamwambia, hii ndio kazi yangu, raha ninayoipata nikiwa kumtaja Allah na mambo yangu mengi yanatatuka, hakuna kama ninavyoona katika dhikri hizi. Akamwambia, sasa hebu nipe faida. Je, umeona kitu gani cha ajabu baada ya haya yote kuwa ndio mwendo wako? Anasema, kwa haya ninayoyafanya mimi hakuna dua yoyote niliyoomba ambayo Allah kairudisha, hakuna. Kila ninachokiomba Allah ananipa. Anasema, lakini kuna kitu kimoja Mungu hajanipa mpaka leo. Kitu gani? Sema, nimemwomba Allah kabla sijafa anionyeshe mja mwema anaitwa Ibrahim ibn Adham ambaye ulimwengu mzima unamtaja kwa khair. Lakini sijamuona mpaka leo, hii dua haijakubaliwa. Ibrahim bin Adham ambaye, subhanallah, unamtakia nini Ibrahim bin Adham wakati wewe ni bora kuliko yeye? Akamwambia, nataka nimuone, ni mtu wa kuigwa na mambo anayofanya ni makubwa, wacha Mungu hawa, nimuone tu nifurahi.
Akamwambia basi mimi ndio Ibrahimu bin Adham, na kwa dua yako Mwenyezi Mungu kabururwa huyu Ibrahimu bin Adham katika msikiti. Mwenyezi Mungu kamjalia mtu anamburura huyu bwana akamkick out kwa ajili yako, ili uje tu uonyeshwe Ibrahim, ndio mimi niko mbele yako. Hawa watu walikuwa wanajua furaha iko wapi na saada iko wapi na ukweli wa maisha uko wapi. Kwetu sisi Waislamu tukitaka furaha ni dini. Man arada dunya fa alayhi bid-din bil-ilm, wa man arada al-akhirata fa alayhi bil-ilm, wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil-ilm. Imam Shafi anasema ukitaka dunia soma, ukitaka akhira soma, ukitaka yote soma. Na elimu kubwa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ikupeleke bismi rabbik, uwe karibu na Allah jalla jalalu. Ndugu zangu, katika ashratu saa ni wanawake aina hiyo. Lakini pia katika ashratu saa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika pahali yakthuru zina, uzinifu utaenea, wazinifu watakuwa wengi. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio uzinifu tu, walfuhsh, na maneno machafu. Leo kila kona hapana pa kutia sura kwa kuona uzinifu. Tena sio uzinifu tu, alanan, wazi wazi, ayanan, bali sisi angalau tumestirika. Kuna miji ulimwenguni huko watu wanaweza kuona njiani wanafanya machafu bila kujali kitu chochote, na ukikaa kuwashangaa wanaweza wakakushangaa, wewe huyu anatoka wapi? Anaongea anatoka Afrika huyu, hakuna vitu. Wewe ndo unashangaliwa kwa kuwa unawashangaa watu wanafanya machafu wazi wazi bila kujali, bila kujali. Utazidi uchafu aina hiyo, na sio uchafu aina hiyo tu, na uchafu wa maneno.
Maneno machafu yanasemwa na watu wazima na watoto na wanawake na
Lakini pia Mtume, nimalize nisije nikapitisha, anasema itafika wakati taqillu rijal au yaqillu rijal wa takthuru nisa, wanawake watakuwa wengi, wanaume watakuwa wachache, mpaka utaingia pahali wewe kama markiti au pahala popote palipokuwa na mujamaati ya watu, utakuta mwanamume mmoja anasema hatta yakuna qayiman au qayimun wahid bi 50 imraa. Ratio itakuwa hivyo, mwanamume mmoja kwa wanawake 50. Mpaka unasema hakuna wanaume, mbona wote wamenizunguka ni wanawake tu, akina mama tu. Watakuwa wengi,
Watakuwa wengi kweli kweli. Na huo wengi waliokuwepo leo, pia kuna kundi kubwa leo la wanaume wenzetu, nao pia wanataka kuwa wanawake na wanataka kuolewa vile vile. Sasa wanazidi kupunguza huko. Wao walitakiwa kuwapunguza hawa, sasa wanameguka, pande kubwa la wanaume limekatika kwa wanaume wenzao, na wao wanasema na sisi tunataka tuolewe. Hizo zote ni ashratu saa, iktafa rijalu birrijali wannisau binnisa, wametosheka mwanamme kwa mwanamme mwenzake na mwanamke kwa mwanamke mwenzake.